Vitu vya kimungu ambavyo Mungu anaviweka ndani yako vinatakiwa vilindwe, kwa sababu hata na hivyo adui huwa anaviijilia. Mnakumbuka kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 12, maandiko yanasema shetani huwa anakuja kulitafuta neno ambalo limepandwa ndani ya mioyo ya watu. Come on, talk to me. Neno la Mungu shetani analitafuta. Unafikiri vipi kuhusu vitu vya nje? Wakristo, haleluya. Neno linapandwa. Anasema yule mwivi akaliiba, akaliondoa. Bwana sifiwe. Na unaona anaposema akaliondoa, unafikiri linaondokaje? Kwamba unasahau? Yes, labda. Wakati mwingine sio kwamba unasahau, lakini kinachoondoshwa kwenye moyo wako, kwa sababu unapolisikia neno kuna ule msukumo unakujaga ndani yako kusema sasa nitafanya jambo fulani kwa sababu ya hiki nilichokisikia. Ule msukumo ukiondoshwa, neno limeibwa. Kwa umebaki na verse, umebaki na mistari kichwani, ila ile urge ndani yako ya kwenda kufanya na kile ambacho Mungu anakuambia ufanye kikiondoka, hilo neno halipo. Kwa sababu usipolifanyia kazi lina maana gani? Kanisa, haleluya. That is why ule msukumo unaosikia ndani ya moyo wako wa nini ufanye unaposikia neno la Mungu, mzee wangu, ule msukumo ni wa kuulinda sana. Ule ndo ambao unakuingiza kazini. Usipokuweko hauwezi kufanya chochote. Watu wa Mungu, haleluya. Hii ni shule ya Roho Mtakatifu. Hii ni shule ya Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, haleluya. Sasa sikia. Why is this important? Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14 na kusomea, anasema hivi: shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu, anasema shika. Maana yake ni kwamba mtume alimfundisha Timotheo na anamwambia Timotheo ufanye nini? Shika. Don't let it go. Anamwambia shika kwa sababu asiposhika atapoteza. Kanisa, haleluya. Umesikia neno la Bwana limekusukuma kwanza kuomba. Umeomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ule mzigo unazidi kupungua ndani yako. Kwa nini? Hiyo ni vita ya kiroho. Mnaposikia vita ya kiroho, watu wa Mungu, sijui huwa mnafikiri nini? Hiyo ni vita ya kiroho. Hamna vita mbaya kama vita ambayo inaelekeza kuiba msukumo wako wa kufanyia kazi neno la Mungu. Kwa sababu usipokuweko huo, hautalifanya neno la Mungu. Usipolifanya neno la Mungu, hautaona matokeo ya kulifanya neno la Mungu. Mtume anamwambia shika hicho kielelezo, hayo maneno niliyokuambia shika, uyalinde, uyatetee, uyapiganie. Akasema mahali pengine, akasema moto usizimike, uwake siku na mchana. Kanisa, haleluya. Mstari wa 13, mstari wa 14 anasema hivi: ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaae ndani yetu. Ilinde nini? Amana nzuri kwa Roho Mtakatifu ile ikaayo ndani yetu. Amana ni kitu kizuri, ni hazina. Anasema kunayo hazina ndani yako, una wajibu wa kuilinda hiyo hazina. Mnakumbuka mahali pengine akasema tunayo hazina katika vyombo hivi vya udongo. Hallelujah. You're loaded in your inside, umebeba vitu vikubwa vya kimungu. Maandiko yanasema una wajibu wa kuvilinda hivyo vitu kwa wivu mkubwa, kwa sababu hivyo ndio shambulio na ndio target ya adui. Hallelujah. Mtu ana vipawa, ana karama, powerful. Kipawa na karama havipotei, lakini kuna kitu kinapotea, kinaitwa neema. Kwa mtu mwenye vipawa, mtu mwenye karama, adui anachotafuta ni nini? Hawezi kuiba kile kipawa, hawezi kuiba ile karama. Anachotafuta ni neema ambayo inakifanya kile kipawa kuwa na nguvu. Kwa mtu anabaki na kipawa tu ambacho hakina neema. Hao ndo watu ambao kama ni waimbaji, akisimama hapa kuimba, mnasikia kama dari linataka kufumuka. Lakini baada ya hayo hamna matokeo ya kule kuimba kwake zaidi ya kuwa amewasisimua saa ile. Why? Ni kipawa kisichokuwa na neema. Is anyone hearing what I'm saying?
Kanisa, haleluya. You want to protect. Unataka kulinda vitu ambavyo Mungu anakupa. You want to take this thing so serious. Eka mkono tumboni kwako. Sema sitapoteza vitu vya kiungu ambavyo anaweka ndani yangu. Sema sitapoteza vitu vya kiungu ambavyo anaweka ndani yangu. Haleluya. Na ni hivyo ambavyo anaweka ndani yako ndo ambavyo vinakuweka kuwa tofauti. Na kila kinachokuweka tofauti ndo kinachokufanya uwe na maana. Alichoweka Mungu ndani yako kinakufanya uwe tofauti, na kinachokufanya uwe tofauti ndo kinachokufanya uwe na maana. Miongoni mwetu wewe una maana kwa sababu una kitu ndani yako ambacho mwingine hana. Na yeye ana maana kwa sababu ana kitu ndani yake ambacho mimi sina. Na mimi nina maana kwa sababu nina kitu ndani yangu ambacho wewe hauna. Tuna wajibu kila mmoja wa kulinda upekee wetu, kwa sababu tunapoupoteza upekee wetu tunapoteza umaana wetu. There is no use ya wewe kutaka kuwa kama mimi. Ni upotovu. Na ni upotovu kanisa hili kutaka kuwa kama kanisa jingine. Kwa sababu kama tungetaka kuwa kama kanisa jingine, Mungu asingetuleta. Ametuleta kwa sababu tuna jambo. Haleluya. Linda hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa wivu mkubwa. Na maandiko anasema unalindaje? Amesema kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Ndio maana Mungu amehakikisha kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Yeye ndo anayekusaidia kulinda hizo hazina zilizoko ndani yako. Na mmoja kati ya namna anayofanya hivyo, wakati unapokuwa unaomba kwa kunena kwa lugha, watu wa Mungu, vitu vingi sana huwa vinatokea, hatujuagi tu. Una sustain hizo grace, una sustain hayo mafuta kwa kupitia huduma ya Roho Mtakatifu ndani yako. Yeye ndo ambaye anaendelea kukungarisha, anaendelea kufanya upekee wako, utofauti wako uendelee kuwa na maana. Na kanisa likasema haleluya. Kanisa likasema haleluya. Upekee wako usipotee. Nasema upekee wako usipotee. Nasema upekee wako usipotee. Katika jina la uweza la Yesu. Kanisa haleluya.